Tunaendelea na mfululizo wa somo letu linaloenda kwa jina la self contol, kujitawala. Self contol, kujitawala. Na leo tunaenda kuangalia sehemu ya pili ambayo tunaenda na kichwa kinachosema Why self contol? Kwa nini unatakiwa kujitawala? Tutajaribu kuangalia pointi kadhaa ambazo zinatuelekezea kwa nini mtu anatakiwa kujitawala. Kwa maana nyingine unaweza ukasema faida za mtu kujitawala au umuhimu wa mtu kujitawala. Sasa pointi ya kwanza, tunaenda moja kwa moja. Pointi ya kwanza, why self contol? Tunahitaji kujitawala ili tuweze kutimiliza maono yetu. Hiyo pointi ya kwanza. Tunahitaji kujitawala ili tuweze kutimiliza maono tuliyonayo. Maono ni nini? Maono ni picha ya utimilifu wa kusudi la kuishi kwako. Kwa hiyo kujitawala kuna kusaidia kutimiliza kusudi la kuishi kwako. Kujitawala kuna kusaidia kutimiliza kusudi la kuishi kwako. Kwa hiyo kujitawala ndiko kunako kupa kuyafuata maono yako. Kujitawala ndiko kunako kupa kuyafuata maono yako. Ukisoma katika kitabu kile cha Mithali ile sura ya 29 mstari wa 18, anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya maono na kujizuia. Maana yake, kwa maana nyingine unaweza ukasema pasipo kujizuia ni vigumu sana mtu kutimiliza maono yake, kwa sababu mtu unapokuwa na maono maana yake haupaswi kufanya kila kitu, haupaswi kwenda kila mahali, haupaswi kusikiliza kila mtu. Yaani kuna vitu vingi sana utahitaji kujizuia, hata kama kwa hali ya kawaida ungevihitaji. Hata kama kwa hali ya kawaida ungevihitaji. Kwa mfano, kuna wakati utahitaji kuzuia hisia ya mwili za mwili wako, kuna wakati utahitaji kujizuia usiwafurahishe watu, kuna wakati utahitaji kujizuia kwa mambo mengi sana, lakini tu kinachokufanya ujizuie ni kwa sababu unajua unakokwenda. Unajua kwamba natamani kutimiliza yale maono ndani yangu. No. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kujizuia na kutimiza maono, kwamba ili utimilize maono yako lazima uweze kujizuia. Yaani usiwe tu ni mtu wa kufuata upepo, yaani kila kitu ufanye, kila mahali uende, kila kitu umsikie, kila kitu, kila ushauri usikilize. Hapana. Unakuwa mtu wa kujizuia, unakuwa mtu wa kujizuia. Sasa tunaposema kujitawala, mtu anapojitawala anakuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kujizuia kwenye mambo kadha wa kadha. Na kujitawala kunakupa wewe usukani wa maisha ya kwako. Kujitawala kunakupa wewe usukani wa maisha ya kwako. Unajua ukiwa kwenye gari kuna tofauti sana na ukiwa unaendeshwa na mtu mwingine na ukiwa unaendesha gari wewe mwenyewe. Kuna tofauti sana kumcontrol mtu mwingine akiwa anaendesha gari ama kucontrol gari wewe mwenyewe. Kwa hiyo kujizuia inafanana kabisa na kwamba ukiwa unaendesha gari wewe mwenyewe. Kwa sababu ukiwa unaendesha gari mwenyewe maana yake umeshika usukani wewe mwenyewe, umeshika usukani wewe mwenyewe. Kwa hiyo kujitawala ni kushika usukani wa maisha ya kwako, kwa maana ya kwamba unajua wapi ninaenda. Kwa sababu ukishika usukani wa gari unajua wapi unatakiwa ukate kona, wapi unatakiwa usimame, wapi panakwambia wapi upunguze mwendo, wapi uongeze mwendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe umeshika usukani wa lile gari. Lakini akishika usukani mtu mwingine wa lile gari, unaweza ukamwambia punguza mwendo, asipunguze mwendo. Unaweza ukamwambia simamisha gari, asisimamishe gari. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndo ameshika usukani. Kwa hiyo kujitawala ni kushika usukani wa maisha ya kwako, yaani ni kuyaongoza maisha yako wewe mwenyewe. Yaani kunakuwa hakuna kitu kingine chenye nguvu zaidi kwenye maisha yako zaidi yako wewe mwenyewe na Mungu wako, zaidi yako wewe mwenyewe na Mungu wako. Hakuna sauti nyingine yenye nguvu zaidi kwako zaidi ya sauti ya Mungu ndani yako, kwa sababu Mungu anaishi ndani yako. Kwa hiyo ninavyosema kwamba kujitawala, ninavyokutaja wewe, maana yake namtaja Mungu pia ambaye yuko ndani yako, ambaye ndio anaongoza maisha yako. No. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba sasa umepewa usukani wa maisha kwako. Wewe ndio unaongoza maisha kwako. Unajua wapi uende, wapi usiende. Unajua wapi usimame, wapi uende kwa spidi kubwa, wapi upunguze mwendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua unakokwenda. Unajua unakokwenda.
Na kwa sababu unayatawala maisha ya kwako. Lakini usipojitawala, hasara yake ni kwamba huwezi kuyatimiliza maono yako. Huwezi kutimiliza maono yako. Kwa nini hautaweza kutimiliza maono yako? Kwa sababu kuna vitu vingi sana vitakuwa vinakuongoza, vinaongoza maisha yako ambavyo havijui unapokwenda, havijui hatima yako, havijui nini unataka, nini hutaki. Lakini kwa sababu hauna nguvu ya kuvidhibiti vile vitu, hauna nguvu ya kusema hapana, hauna nguvu ya kusema kwamba huku siendi, hauna nguvu ya kusema kwamba mimi mwelekeo wangu sio, mwelekeo wangu ni huku, kwa sababu hujashika usukani wa maisha ya kwako, basi ni vigumu sana kuweza kufikia maono yako. Ni vigumu sana kufikia maono yako. Nilipoanza mwanzoni nimesema mtu mwenye maono ni mtu mwenye kujizuia kwenye mambo mengi. Kwa sababu gani? Anajua anakokwenda, na kwa sababu anajua anakokwenda, anajua nini anataka na nini hataki. Anajua wapi anatakiwa kwenda, wapi hatakiwi kwenda. Anajua ni ushauri gani nitausikiliza, ushauri gani sitausikiliza. Anajua ni rafiki gani nitakuwa naye, rafiki gani sitakuwa naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinachomuongoza ni nini? Kinachomuongoza ni maono yake. Kinachomuongoza ni maono yake. Maono yake ndiyo yanampa mwelekeo wa kule anakotakiwa kwenda. Kwa hiyo sasa maana yake akiwa na uwezo wa kujitawala, hakuna sasa kutakuwa hamna kikwazo cha kumzuia yeye kuyafikia maono yake. Lakini asipoweza kujitawala, maana yake nini? Maana yake kutakuwa na vikwazo vingi sana vya kuyafikia maono yake, na kikwazo kikubwa ni kwa sababu hana utawala wa mwili wake, hana utawala wa mawazo yake, hana utawala wa hisia zake. Kwa hiyo kuna wakati kabisa kitu fulani hatotakiwa kukifanya, lakini atajikuta anafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi kujizuia, kwa sababu hawezi kujizuia, na atafanya hicho kitu kitam misdirect, kitampeleka nje ya maono yake. Kwa sababu gani tu? Kwa sababu anashindwa kujizuia, hana utawala wa maisha yake. Lakini angekuwa na utawala wa maisha yake, hicho kitu angesema hapana, hicho kitu angesema no. Sasa tunaona jinsi ambavyo Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye maono, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye maono. Sikiza, vitu vingi sana aliweza kujizuia kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye maono. Na tunaona kabisa Yusufu alivyofuata na mke wa Potifa, yule mke wa Potifa alivyomtamani akamwambia Yusufu, akawa anataka alale na Yusufu. Yusufu akasema hapana, siwezi nikafanya hiki kitu nikamkosa Mungu wake. Lakini kilichomsaidia Yusufu, kwa sababu alikuwa anajua anakokwenda, kwa sababu alikuwa amejitawala, anajua kabisa kwamba hiki kitu sikihitaji kwa sasa, hiki kitu nakihitaji, hapa sitakiwi kwenda, hapa natakiwa kwenda. Kwa hiyo Yusufu alikubali gharama, alikubali gharama, alikubali gharama ya kujizuia. Kwa hiyo kujizuia kuna gharama. Yusufu alivyokataa kulala na mke wa Potifa, alienda gerezani, alienda gerezani, lakini mwisho wa siku njia ya maono yake iliendelea. Njia ya maono yake iliendelea, na mwisho wa siku yale maono yake akaja kutimia. Kwa hiyo kujizuia kuna gharama, kujitawala kuna gharama, kujitawala kuna gharama, lakini ndiko kunakokupa kuyatimiliza maono yako. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, kwa nini tunatakiwa kujitawala? Ili tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ili tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu Yesu alisema Yesu alituambia kabisa kwamba waabudu halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sikiliza, kumwabudu Mungu, worshiping God, kumwabudu Mungu ni kutengeneza uhusiano wa karibu wa wewe na Mungu. Kutengeneza uhusiano wa karibu wa wewe na Mungu. Kwa hiyo ibada, kumwabudu Mungu ni maisha. Kumwabudu Mungu ni lifestyle. Yaani kumwabudu Mungu ni aina kabisa ya maisha. Maisha ambayo, kwa hiyo ni lazima utengeneze aina ya maisha ambayo yanakuweka wewe karibu na Mungu. Aina ya maisha ambayo yanakuweka wewe kukutana na Mungu. Kwa sababu tunaposema kumwabudu Mungu, maana yake roho yako na roho ya Mungu visemezane. Roho yako na roho ya Mungu visemezane. Kwa hiyo sasa mpaka kufikia hiyo hatua ya roho yako na roho ya Mungu kusemezana, hapa katikati kuna vizuizi vingi sana, na moja kati ya kizuizi ni mwili wako. Sikiliza, na ndio maana kuna mtu akianza tu kuomba dakika ya kwanza, dakika ya pili anajikuta amesinzia.
Ama anajikuta amekosa maneno ya kusema, au ama anajikuta kuna wazo limeingia kwenye akili yake ambalo limemuondoa kwenye maombi. Kwa sababu gani? Kwa sababu njia ya kumwabudu Mungu ni njia ambayo ina vikwazo vingi, na kikwazo kimojawapo kikubwa ni mwili wako. Na ndio maana tunaposema kwamba tunamwabudu Mungu ni kutengeneza hali ya ukaribu na Mungu, your personal intimacy with God. Personal intimacy with God, ukaribu na Mungu wako. Unapotaka kutengeneza ukaribu na Mungu wako, ni lazima hivi vikwazo vingine vyote uviweke kando, uviweke kando. Usiruhusu mwili wako kuzuie kumwabudu Mungu wako. Usiruhusu kitu chochote, jambo lolote kuingilia kati unapokuwa na muda wako na Mungu, muda binafsi na Mungu. Kwa hiyo sasa utawezaje kuzuia mwili? Utawezaje kufanya mwili utii sauti ya Mungu? Utawezaje? Ni pale unapokuwa na uwezo wa kujitawala. Kwa hiyo kujitawala ni nyenzo muhimu sana wa kutusaidia sisi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Anasema kwa sababu Mungu ni roho, nao wote wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kumwabudu Mungu ni roho kwa roho. Kumwabudu Mungu ni roho na kwa roho. Kwa hiyo ni lazima ujitenge na mwili wako. Ujitenge na mwili wako. Sasa mwili wako hautaki wewe ujitenge nao kwenda kumwabudu Mungu. Simaanishi kwamba mtu anatakiwa ufe, hapana. Lakini ninamaanisha kabisa ya kwamba yani unapoenda unapomwabudu Mungu, yani mwili wako unakuwa hauna tena nafasi ya kukuzuia, nafasi ya kukuzuia. Na utafanyaje mwili wako usiwe na nafasi ya kukuzuia? Ni ukiwa na uwezo wa kujitawala. Kwa kujitawala ni jambo la msingi sana, kwamba ifike mahali ukiambia mwili wangu no, mwili wako uweze kurespond. Ukiambia mwili wako kaa kimya, mwili wako uweze kukaa kimya. Ukiambia kwamba kabisa mawazo yako kwamba saa hizi ni muda wa kuzungumza na Mungu wako, mawazo yako yaweze kutii. Huko ndiko kujitawala. Sasa huko kujitawala kunakupa wewe sasa nafasi ya kuwa karibu na Mungu wako. Kunakupa sasa wewe nafasi ya kuweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, akili yako sasa inakuwa haina tena matunda. Yaani ni wewe na Mungu, your person intact with God. Ni roho yako na roho ya Mungu. Huko ndiko kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kujitawala. Tamani uweze kujitawala. Tamani uweze kujitawala, kwa sababu ukijitawala utakuwa sasa na muda wako na Mungu. Ukisema kwamba at this time nataka kuomba, sikiliza, mawazo yako yatakuwa hayana uwezo wa kukuzuia wewe kuomba. Ukisema at this time nataka kumwimbia Mungu, sikiliza, hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kukuzuia. Kwa sababu gani? Una amri dhidi ya mwili wako, una amri dhidi ya mwili wako. Ukisema sasa muda huu ni muda wangu na Mungu, inakuwa ni rahisi hata kuzima simu yako, hata kuzima simu yako isikudisturb. Kwa sababu gani? Kwa sababu una utawala kamili dhidi ya mwili wako. Lakini kuna mwingine tu akiwa anaomba, akisikia message imeingia kwenye simu, lazima aache kuomba akaangalie kwanza message iliyoingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari akili yake inampelekesha, tayari mwili wake unampelekesha, hana utawala kamili dhidi ya mwili wake. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kwamba tunapojitawala tukiwa na self contol, inatusaidia sana kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hiyo pointi ya pili. Pointi ya tatu ni kwamba kujitawala kunatusaidia sana kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Yesu alituambia kabisa tunapoomba tumwambie Mungu kabisa ya kwamba ufalme wako uje, halafu mapenzi yako yatimilizwe hapa duniani kama yanavyotimilizwa huko mbinguni. Mapenzi yako yatimilizwe hapa duniani kama yanavyotimilizwa huko mbinguni. Kwa hiyo tunawezaje sasa kuyafanya mapenzi ya Mungu yatimilizwe hapa duniani? Tunaposema mapenzi ya Mungu yatimilizwe hapa duniani, maana yake kile kitu vile Mungu anataka vifanyike hapa duniani. Yale mambo ambayo Mungu anataka yafanyike hapa duniani, unaona, yafanyike kama vile ambavyo mbinguni Mungu hana kizuizi chochote, yaani anachosema ndicho kinachofanyika. Lakini duniani kampa utawala mwanadamu. Kwa hiyo Ili kitu cha Mungu kifanyike hapa duniani ni lazima kipite kwa mwanadamu, kipite kwa mwanadamu. Sasa tunaona kabisa jinsi ambavyo Mungu anaweza akawa anasema na mwanadamu, lakini kwa sababu mwanadamu hana utawala dhidi ya mwili wake, mwanadamu hana utawala wa mazingira yake, mwanadamu hana utawala wa rohoni, inakuwa ni ngumu sana kufanya mapenzi ya Mungu yatimilizwe hapa duniani. Inakuwa ni vigumu sana. Kwa sababu gani? Mwanadamu hana utawala. Mwanadamu hana utawala. Mungu anapoleta wazo kwenye akili zetu, sikiliza, tunajikuta tunafuata wazo lingine tofauti na Mungu, ama tunajikuta tunashindwa kuielewa lile wazo la Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna utawala. Lakini tungekuwa na utawala kamili, maana yake tungekuwa na uwezo kabisa ya kudhibiti mawazo yetu, kudhibiti mawazo yetu. Kwa maana ya kwamba sasa Mungu anaposema na sisi, hakuna wazo ambalo linapingana na lile wazo la Mungu ndani yetu. Hakuna wazo ambalo linapingana na lile wazo la Mungu ndani yetu. Sasa hii kitu ni muhimu sana, kwamba ili sasa mapenzi ya Mungu yaweze kutimilika hapa duniani, ni lazima mwanadamu awe na uwezo wa kujitawala, awe na uwezo wa kutawala mwili wake, lakini pia awe na uwezo wa kutawala mazingira yake, lakini pia awe na uwezo wa kutawala akili yake ya rohoni. Kwa maana ya kwamba sasa Mungu akisema, akili yake itapokea na kufanya. Kwa maana ya kwamba akili yake haitopingana na sauti ya Mungu. Akili yake haitapingana na sauti ya Mungu. No, kwa sababu binadamu tuna mawazo mengi sana. Yaani akili yetu inapokea mawazo mengi sana. Na mengine yanatoka kwa Mungu, mengine yanatoka kwenye mifumo ya dunia hii. Mengine ni mawazo ya ibilisi, mengine ni mitego ya shetani. No. Lakini sasa ili wazo la Mungu liwe na ushawishi mkubwa kukupelekea wewe ulitende, kukupelekea wewe ulitekeleze hapa duniani, ni lazima kabisa uwe na umefikia level ya kujitawala, level ya kujidhibiti, level ya kujizuia. Kwa maana ya kwamba hata kama wazo lingine tofauti na Mungu linakuja kwa kuvutia macho, hata kama linakuja kwa hisia kali, una uwezo wa kusema no, una uwezo wa kusema toka shetani, una uwezo wa kusema nenda zako shetani. Na ndo maana Yesu alipokuwa anajaribiwa, shetani alimwendea na mawazo mengi sana, ambayo kwa hali ya kawaida unaweza ukasema kwamba okay, ni wazo zuri, lakini Yesu alipata kujua kwamba okay, hapana, hili ni wazo la Ibilisi. Kwa hiyo alimkemea shetani na akamwambia the exact thing kwamba imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. No, kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uwezo wa kujitawala. Kwa hiyo ni lazima uwe na uwezo wa kutawala mawazo yako, ni lazima uwe na uwezo wa kutawala hisia zako, ni lazima uwe na uwezo wa kutawala mazingira yako yanayokuzunguka, vitu vinavyokuja kwako. Uwe na uwezo wa kujitawala. Uwe una uwezo wa kujitawala vitu unavyovisikia, vitu unavyoviona, uwe na uwezo wa kujitawala kwa ili ya kwamba uweze kutimiliza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Ili ya kwamba uweze kutimiliza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anapoleta wazo, Mungu anapoweka wazo ndani yetu, Mungu anapotaka tufanye jambo lake, kuna vitu vingi sana vinasonga, vitu vingi sana vinasonga. Na kitu kimojawapo ni miili yetu. Kitu kingine ni mifumo ya dunia hii. Mifumo ya dunia hii ina mawazo mengi, inaleta mawazo mengi yanayokinzana na lile wazo la Mungu. Lengo tu ni kutaka kwamba yale mapenzi ya Mungu yasitimilizwe hapa duniani. Lakini Yesu alisema tuombe ya kwamba mapenzi ya Mungu yatimilizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa ili tuweze kuona mapenzi ya Mungu yanatimilizwa katika maisha ya kwetu, ili tuweze kuona mapenzi ya Mungu yanatimilizwa katika jamii zetu, lazima tuweze kujitawala, tujitawale. Tukijitawala maana yake tunakuwa na uongozi kamili dhidi ya miili yetu, dhidi ya mazingira yetu. Kwa hiyo tunaposema kwamba unakuwa na uongozi kamili, maana yake sasa Mungu anakuwa na nafasi ya kutawala maisha yako. Kwa maana ya kwamba Mungu, kitu ambacho Mungu anasema ndicho ambacho kinafanya nini? Kinakuwa kinatimilizwa. Na ndio maana Paulo alisema kabisa kwamba ninautesa mwili wangu. No, kwa lugha nyingine Paulo anaeleza jinsi ambavyo ana nguvu kubwa sana ya kuutawala mwili wake. Lakini mwili unaona kama unateseka. Mwili unaona kama unateseka. Lakini Paulo anautawala mwili wake kuambia mwili twende huku, huku tusiende. Tufanye hiki, hiki tusifanye.
Paulo alichokuwa anatafuta nini? Ni kuhakikisha kabisa ya kwamba mapenzi ya Mungu yanafanya nini? Yanatimilizwa. Sasa tunapotafuta kutimiza mapenzi ya Mungu, mwili unaona kama tunautesa. Mwili kama unaona kama tunautesa, kwa sababu kuna wakati mwili utatamani, lakini hatutaupatia mwili ile tamaa yake. Kuna wakati nafsi zetu zitahitaji, lakini kuna tutadhibiti nafsi zetu kusema hiki hapana. Ni kweli kabisa kwamba nafsi yangu inahitaji hiki kitu, lakini kwa sababu hiki kitu sio sahihi, hiki kitu ni dhambi, hapana, sitakupatia hiki kitu. Kwa sababu kabisa kwamba hiki kitu sio mapenzi ya Mungu, hapana, sitakupatia hicho kitu. Hiyo inawezekana tu ukiwa na utawala dhidi ya nafsi yako, una utawala dhidi ya mwili wako. Sasa usipokuwa na utawala, maana yake kitu ambacho nafsi inataka, utajikuta mwili wako unakifuata hicho. Utajikuta hauna uwezo wa kuzuia mwili wako kufanya hicho kitu, hata kama ni kitu kibaya, hata kama hicho kitu sio mapenzi ya Mungu. Na ndio maana utajikuta kuna watu wanatumikishwa na dhambi za uzinzi, kuna watu wanatumikishwa na ulevi, kuna watu wanajua kabisa ya kwamba uzinzi sio mzuri, wanajua kabisa ya kwamba ulevi sio mzuri, wanajua madawa ya kulevya sio mazuri, lakini kwa sababu wamekuwa watumwa wa miili yao, hawana uwezo wa kuidhibiti miili yao. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kutimiliza mapenzi ya Mungu. Pointi ya nne, tunahitaji kujitawala. Tunahitaji kujitawala ili tuweze kushinda miili yetu na tamaa zake, miili yetu na tamaa zetu na tamaa zake, ili tuweze kushinda miili yetu na tamaa zake. Maandiko yanasema enendeni kwa Roho ili muweze enendeni kwa Roho wala hamtatimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho. Kwa hiyo mwili unashindana na roho. Unaona? Mwili unashindana na roho. Lakini ukisoma pia kitabu kile cha Mithali 8 mstari wa 7 anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Tumeona kwamba ukiufuata mwili hauwezi kumpendeza Mungu. No. Lakini pia ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 6 anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili ni mauti. No. Kwa hiyo tunahitaji kujitawala ili tuweze kushinda mwili, ili tuweze kushinda mwili na tamaa zake. Kwa sababu mwili unatamani, mwili unatamani, na tamaa za mwili zipo. Zipo. Tamaa za mwili zipo ili kutuangamiza, ili kutupeleka kwenye umauti. Tamaa za mwili zipo ili tusiurithi uzima wa milele. Tamaa za mwili zipo ili tusitimilize lile kusudi la kuishi kwetu. Sasa tunafanyeje? Ni lazima tuweze kujitawala. Sasa unapojitawala maana yake unakuwa na uwezo wa kuudhibiti mwili wako. Unakuwa na sauti kubwa dhidi ya mwili wako ya kuambia mwili wako hiki sifanyi, hiki nafanya, hiki na hapa tu, huku tunaenda, huku hatuendi. Kwa mfano, moja kati ya nyenzo kubwa sana ya mtu kutimiliza maono yake ni kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii. Lakini asili ya mwili ni uvivu, asili ya mwili ni uvivu. Sikiza, mara zote utakapokuwa unapanga ratiba, uwe na uhakika kabisa kwamba mwili utakuwepo kukupiga vita, kukupiga vita na kukutia uvivu, usifanye, usitekeleze ile ratiba uliyoipanga. No. Sasa ukiwa na utawala dhidi ya mwili wako, utasema mwili no, hiki kitu tunafanya, hiki kitu tunakitekeleza, hiki kitu ndani ya siku mbili kinatakiwa kiwe kimeisha. Haijalishi wewe mwili umechoka, utapumzika, utafanya kazi. Utapumzika, utaendelea kufanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu una uwezo wa kuutawala mwili wako. Lakini nataka nikukuhakikishie kabisa ya kwamba usipokuwa na uwezo wa kuutawala mwili wako, hiyo itakuwa ni ndoto ambayo haitatimilika. Haitatimilika kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wako unakutawala, mwili wako unakutawala. Umepanga kufanya hiki, mwili wako unakutia uvivu. Umepanga kuamka saa 11, mwili wako unasema kwa nini usiendelee kulala kidogo? Kwa nini usiendelee kulala kidogo? Mbona umechoka sana? Unajikuta ulipanga kuamka saa 11, unajikuta umeamka saa 3. Kile kitu ambacho ulipanga kufanya kuanzia saa 11 mpaka saa 2 mpaka saa 3 kimepita, huwezi tena kukifanya. Saa 3 tayari kulikuwa na ratiba nyingine. Kwa hiyo unaenda kwenye ratiba ya saa 3, kile ulichotaka kukifanya kuanzia saa 11 mpaka saa 3 tayari umekiahirisha. Mwili ukikutawala unakuwa ni mtu wa kuahirisha ahirisha mambo. Mwili ukikutawala unakuwa ni mtu ambaye sasa unafuata tu hisia za mwili wako. Huwezi kufikia maono yako kabisa, mwili ukikutawala. Lakini mwili ukikutawala, maana yake wewe utakuwa unafuata tu tamaa za mwili. Utapita barabarani, kama wewe ni mwanaume utaona mwanamke, mwili wako utakwambia kwamba hakikisha unampata huyo mwanamke. Hata kama yamkini umeoa, hata kama yamkini Hata kama yamkini unajua kabisa ya kwamba hiyo ni dhambi, lakini utajikuta unaanza kuhangaika na huyo mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili unakutumikisha. Lakini ungekuwa unautawala mwili wako, ungesema no, hapana, siko kwenye mwelekeo huo. Hapana, mwili wangu hatuko kwenye mwelekeo huo, tunaenda kwenye mwelekeo. Sasa wewe ndio unakuwa na sauti kwa mwili wako. Wewe ndio unakuwa na sauti kwa mwili wako. Kwa hiyo mwili wako una hisia mbaya ambazo wakati mwingine zinaweza kupelekea kwenye dhambi. Kuna wakati inaweza kupelekea kwenye dhambi ya hasira, kuna wakati inaweza kupelekea kwenye dhambi ya tamaa, kuna wakati. Kwa hiyo mwili wako una hisia mbaya, lakini pia mwili wako una mawazo mabaya. Kuna wakati unaweza ukawaza vibaya ukajikuta unatoa maamuzi yasiyo sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni hatari sana mwili wako kutawala. Na ndio maana tunatakiwa kujitawala. Unapojitawala unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kushinda mwili wako na tamaa zake. Pointi ya tano, ili tuweze kufanya maamuzi sahihi, ili tuweze kufanya maamuzi sahihi tunahitaji kujitawala. Ili tuweze kufanya maamuzi sahihi tunahitaji kujitawala. Sasa watu wengi sana wamejikuta wanafanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu gani? Kwa sababu wanatumikishwa na hisia za miili yao, wanatumikishwa na mawazo yao, wanatumikishwa na nafsi zao, wanatumikishwa. Lakini pia hawako huru, hawajitawali. Kuna mtu hawezi kufanya kitu mpaka amsikilize fulani amefanya, mpaka amuone fulani amefanya. Kuna mtu chochote anachotaka kukifanya ni lazima mtu fulani amuamulie kitu cha kufanya. Hana utawala zidi ya maisha yake. Hana utawala. Kwa sababu gani? Kwa sababu yamkini hajui kwa nini yuko hapa duniani. Kwa nini yuko hapa duniani. Kwa hiyo sasa inakuwa ni rahisi sana kupelekwa kwenye njia isiyo sahihi kwa sababu hujui unakokwenda, hujui unakokwenda. Inakuwa ni rahisi sana kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Na ndio maana kuna watu wengi sana wameanguka kwenye dhambi kwa sababu tu walifurahi sana. Walipofurahi sana watu wakatumia ile faida ya wao kufurahi kuwataka wafanye maamuzi fulani ambayo ni mabaya. Kuna watu walifanya maamuzi mabaya walipokasirika sana. Walipokasirika sana wakajikuta wamefanya maamuzi ambayo wanajutia. No. Na hiyo yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawana utawala dhidi ya mwili wao. Kwa sababu huyo mtu angekuwa na utawala dhidi ya mwili wake, angekuwa na utawala dhidi ya maisha yake, haijalishi ya kwamba amekasirika kiasi gani, angeweza kuidhibiti hasira yake kwamba hapana, nikiwa kwenye hali hii sitaki kufanya maamuzi yoyote. Angeweza kuidhibiti furaha yake kwamba hapana, nikiwa kwenye hali hii sitaki kufanya maamuzi na, ama kama natakiwa kufanya maamuzi basi natakiwa nifanye maamuzi kwa umakini sana. No. Ili ya kwamba yale maamuzi yasikupeleke wewe kwenye majuto. No. Kwa hiyo watu wengi sana wamejikuta wakianguka kwenye kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Na mwisho wa siku wamejikuta wanajutia maamuzi yao kwa sababu hawana utawala dhidi ya miili yao, hawana utawala wa maamuzi yao, hawana utawala wa kule wanakotaka kwenda, hawana utawala wa kile kitu ambacho wanakihitaji kwenye maisha yao. Anajikuta tu ni mtu ambaye anafuata popote, hajiamini, hajikubali. Kwa sababu gani? Hana utawala wa maisha yake, hana utawala wa maisha yake. Pointi ya sita, ili tusitumikishwe na mfumo wa dunia hii, ili tusitumikishwe na mifumo ya dunia. Ukitaka mifumo ya dunia hii isikutumikishe, ukitaka mifumo ya dunia hii isikutumikishe, ni lazima uweze kujitawala, kwa sababu kujitawala kunakupa wewe kuweza kushinda mfumo wa dunia hii. Hata kama unaweza kawa ni mchakato fulani wa muda, lakini unajua kabisa ya kwamba okay, huu mfumo wa dunia uko hivi, ili ni ushinde natakiwa nienende kwa namna hii. Kwa hiyo utaenenda kwa hiyo namna, kuna wakati utakuja utakuwa huru dhidi ya huo mfumo. Kwa mfano mifumo ya dunia hii inataka iwatumikishe watu kiuchumi, ili ya kwamba watu wawaze. Ndio ile Yesu alisema msisumbukie maisha yenu, mle nini mvae nini. Watu wanajikuta muda wote wanasumbukia maisha yao. Kila wakati unajikuta unawaza nitakula nini, nitavaa nini, nitasomeshaje watoto. Lakini sasa kujitawala kunakupa wewe kuweza kupita kwenye mchakato wa kushinda mfumo wa dunia, kushinda mfumo wa dunia hii. Kwa maana ya kwamba sasa unaanza mchakato wa kuhakikisha kabisa kwamba unaenda kuwa huru kiuchumi, ili ya kwamba ifike mahali sasa hauwazi utakula nini, utavaa nini, ifike mahali hayo yanakuwa tena sio mambo magumu kwako. Sio mambo magumu kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari inafika mahali umekuwa huru. Sasa lazima uweze kujitawala, kwa sababu kwa mfano, kanuni moja ya kiuchumi, ili uweze kuwa huru kiuchumi, ni lazima uwe na uwezo wa kuweka akiba, Uwezo wa kuweka akiba. Sasa kuweka akiba, mtu hawezi kuweka akiba bila kuwa na uwezo wa kujizuia, kwa sababu unatenga pesa ambayo yamkini ungeweza kuitumia kwenye mambo yako mengine ambayo unayatamani. Lakini pia yamkini unajizuia hata kununua baadhi ya vitu ambavyo ni unavipenda kwa sababu tu unatamani kuwa huru kesho. Kwa hiyo hiyo inakuwa inawezekana kwa sababu gani? Kwa sababu unajitawala. Kwa hiyo una uwezo kabisa wa kumwambia mwili wako kwamba kitu moja, mbili, tatu hatutakihitaji kwa sasa. Sio kana kwamba kweli sikihitaji, lakini kwa sababu nikikihitaji kwa sasa, nikikitumia kwa sasa, itakuwa ni kama nakula mbegu. Kwa hiyo hii mbegu niipande nije kula matunda ya hii mbegu. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema kwamba kama mpanzi anapoenda kupanda mbegu yake, anaenda kupanda mbegu yake kwa kilio, lakini anasema atarudi kwa kelele za furaha, atarudi kwa kelele za furaha pindi anapoyavuna maganda yake. No. Kwa hiyo kujitawala kunakupa wewe kujizuia. Kule kujizuia kuna kusaidia wewe kupita kwenye huo mchakato wa kuweza kuwa huru dhidi ya mifumo mbalimbali ya dunia hii. Sasa nimetoa mfano mojawapo ya mfumo wa kiuchumi. Sasa kwenye masomo mengine nitaendelea kutoa mifano mingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kujitawala. Ni muhimu sana kujitawala kwa sababu mifumo ya dunia ipo kwa ajili ya kutumikisha watu, kwa ajili ya kutesa watu, kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba inachukua muda wote wa mtu, ya kwamba mtu hayuko huru tena na muda wake, ya kwamba mtu hana muda tena wa kumtumikia Mungu, mtu wa kuanzia asubuhi hadi jioni anawaza tu kutumikia, kuhangaikia maisha yake, ale nini, avae nini, hana muda wa kumtumikia Mungu. Lakini ukiangalia kabisa kwamba hiyo sio sababu ya maisha yako, sio sababu hiyo. Kwa hiyo kujitawala kuna kusaidia wewe sasa kupita katika mchakato kwa ushindi kabisa, kupita katika huo mchakato wa kuendea uhuru dhidi ya mifumo mbalimbali ya dunia hii. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninawatuma ninyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, lakini akasema iweni na busara. Kwa hiyo aliwapa mbinu mbalimbali za kuweza kushinda mifumo ya dunia hii. Kwa hiyo Mungu ametupa mbinu mbalimbali. Sasa ili kuzitekeleza hizo mbinu, ni lazima kabisa uweze kujitawala, kwa sababu unaweza kabisa ukawa unajua kabisa kabisa ya kwamba ili niweze kufanikiwa kiuchumi ni lazima niwe mtu wa kujiwekea akiba. Lakini shida inakuja wapi? Unapotaka kujiwekea akiba, mwili wako unagoma. Mwili wako unajigoma. Sasa kwa sababu hauna utawala dhidi ya mwili wako, unajikuta hicho kitu kinashindikana kwako. Na mwisho wa siku kufanikiwa inakuwa ni vigumu sana. Lakini sasa ukijua kabisa kwamba ili niweze kujitawala ni lazima niwe na tabia ya kujiwekea akiba, na ukiwa na uwezo wa kujitawala sasa, maana yake mwili wako hautokuwa na uwezo wa kukuzuia wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku tu utakuwa huru kiuchumi, mwisho wa siku utafanikiwa. Tunaendelea. Pointi ya 7, ili kuishi kwa sura na mfano wa Mungu. Ili kuishi kwa sura na mfano wa Mungu. Kumbuka Mungu ametuweka hapa duniani kama mabalozi wa siri zake. Lakini sisi ndio sura na mfano wa Mungu. Lakini pia sisi ndio watendakazi, sisi ndio watendakazi shambani mwa Mungu. Lakini pia sisi Mungu ndiye anajidhihirisha kupitia sisi. Yaani ili Mungu afanye kitu fulani duniani ni lazima awepo mwanadamu ili afanye naye hicho kitu. Lazima awepo mwanadamu akufanya naye hicho kitu. Sasa ili kumdhihirisha Mungu, ili Mungu aonekane, ili ufalme wake uonekane, ni lazima kabisa tuwe na uwezo wa kujitawala. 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 Na ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi anasema kabisa, je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Je, hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa hiyo Mungu anataka kabisa tuweze kuidhibiti miili yetu, yaani miili yetu tuweze kuidhibiti, kwamba miili yetu ijue ya kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Kwa maana ya kwamba kitu chochote tunachokifanya, kipaumbele kikubwa ni kuhakikisha kabisa tunatimiza mapenzi ya Mungu. Kipaumbele kikubwa ni kuhakikisha kabisa tunamdhihirisha Mungu kwenye maeneo yetu. Kipaumbele kikubwa ni kuhakikisha kabisa tunaitenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo ili haya yote yafanyike, kipaumbele kiwe pia ni kuhakikisha kabisa kwamba Mungu anaonekana kupitia maisha ya kwetu, na ndio maana ile ya kwamba sisi ni sura na mfano wa Mungu inaonekana wazi katika maisha ya kwetu. Hiyo inawezekana tukiwa tunaweza kujitawala. Lakini tusipojitawala inakuwa ni vigumu sana kumdhihirisha Mungu katika maisha ya kwetu. Kumdhihirisha Mungu kwenye maisha ya kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu ambacho shetani anapingana nacho ni kuhakikisha kabisa ya kwamba Mungu hadhihirishwi kwenye maisha ya watoto wake, maisha ya watoto wanaomtegemea. Yeah. Na ndio maana utakuta watu wengi wanamwabudu Mungu lakini ni maskini. Kwa hiyo kanisani unaona kabisa ni watoto wa Mungu, lakini ukija kwenye maisha ya kawaida humuoni Mungu kwenye maisha yao. Unaona shida, unaona na taabu. Unaona kabisa ya kwamba watu wanamwamini Mungu, lakini ukienda kazini wanatumikishwa na mifumo ya kazi, wanatumikishwa na mifumo ya kazi. Kwa hiyo ukienda kanisani ni kweli watu wanamwabudu Mungu, wanamuona Mungu, lakini ukienda kwenye kazi zao Mungu haonekani, Mungu haonekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado kwa sababu ya watu wengi hawajafikia level ya kujitawala. Hawajafikia level ya kujitawala. Mtu anayejitawala, Mungu anajidhihirisha kwenye maisha yake. Mungu anajidhihirisha kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu sasa anakuwa na utawala kamili kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunaposema kujitawala, maana yake ni Mungu kuwa na utawala kamili kwenye maisha yako. Mungu kuwa na utawala kamili kwenye maisha yako. Na kwamba Mungu anachosema ndicho anachokifanya. Unaona? Na ndio maana kuna wakati Yesu anasema kwamba lakini ninyi, kwamba ukisoma maandiko anasema tuivae nia ya Kristo, tuivae nia ya Kristo. Yaani mtu anapotuona sisi anamuona Mungu. Mungu anajidhihirisha kupitia maisha kwetu. Kwa hiyo tunaendelea. Hiyo ilikuwa ni pointi ya 7. Lakini pia kujitawala, pointi ya 8. Kujitawala ni ulinzi na ni silaha. Kujitawala ni ulinzi na ni silaha. So ukisoma katika kitabu cha Mithali 25 mstari wa 28 anasema kabisa kwamba asiyejitawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta, asiyeweza kujitawala. Kwa hiyo mtu ambaye hawezi kujitawala anakuwa hana ulinzi, hana ulinzi kabisa. Anafananishwa na mji uliobomolewa, mji ambao umeharibiwa, mji usio na ukuta, kwa maana ya kwamba adui anaweza akakuataki muda wowote tu. Lakini mtu anayejitawala ana mipaka. Mtu anayejitawala anajua kabisa kwamba hiki hapa nitenda, hapa si. Kwa hiyo kwake ni ulinzi, kwake ni ulinzi. Inakuwa ni vigumu sana shetani kumwendea kirahisi rahisi tu, kumshawishi kirahisi rahisi tu. Inakuwa ni vigumu sana. Inakuwa ni vigumu sana kumshawishi kutenda dhambi. Inakuwa ni vigumu. Kwa sababu gani? Kule kujitawala, anajua kabisa lipi natakiwa kutenda, lipi sitakiwi kutenda, wapi natakiwa kwenda, wapi sitakiwi kwenda. Kwa hiyo kwake ni ulinzi, na ule ulinzi utakusaidia kabisa kwenye kuhakikisha kabisa unatimiliza lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lakini kujitawala ni silaha. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 32 anasema kabisa ya kwamba asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Alafu anasema na mtu atawalaye roho yake kuliko atekaye mji. Kwa hiyo mtu anayetawala roho yake anafananishwa ni zaidi ya mtu anayeteka mji. Sikiliza, mtu anayeteka mji, huwezi ukateka mji bila silaha, huwezi ukateka mji bila mbinu za kivita. Kwa hiyo kujitawala ni silaha kwako. Kujitawala ni silaha kwako. Ni silaha. Kujitawala kutakusaidia wewe kushinda dhambi, kujitawala kutakusaidia wewe kuyafikia malengo yako, kujitawala kutakusaidia wewe kushinda vishawishi vibaya, lakini pia hata kuijua mitego ya movu ya yule adui shetani ambaye alitaka akuangamize. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana katika kujitawala. Kuna nguvu kubwa sana katika kujitawala. Kujitawala ni ulinzi mkubwa sana kwenye maisha ya kwako. Lakini mtu ambaye hajitawali hana ulinzi. Mtu ambaye hajitawala ni mtu ambaye hana silaha, hana silaha kabisa. Yaani anaweza akawa attacked muda wote. Anaweza akavamiwa muda wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana ulinzi. Kujitawala ni ulinzi kwako, lakini pia kujitawala ni silaha. Ni silaha. Ni silaha ambayo utatembea nayo na itakusaidia wewe kutimiliza maono yako na ile kusudi la Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na somo letu. Endelea kufuatilia somo hili la kujitawala, self contol. Ninakutakia wakati mzuri. Amen. Amen.